This is BMTV online channel.
Oye! Bila kuwasahau watoto, oye! Asanteni sana. Kwa majina anaitwa Veneranda Shigongo, ni mama wa watoto wanne na nimeolewa na Erick Shigongo, mbunge mtarajiwa wa jimbo la Buchosa. Kwanza kabisa napenda niwashukuru sana kwa kuja kwa wingi, lakini zaidi ya yote nawashukuru sana kwa kumwamini Mr. Erick Shigongo kuwa mwakilishi wenu bungeni. Nataka niwahakikishie kitu kimoja. Eric ni baba mzuri wa watoto, ni mlezi mzuri wa familia, anamcha Mungu sana, na kikubwa niwahakikishie anawapenda sana wanabuchosa. Na kwa sababu ya upendo huo, mimi nina hakika kabisa kwamba yuko tayari kuwatumikia. Iwapo mtampa nafasi, atawatumikia na atafanya kazi kwa ajili yenu kuleta mabadiliko katika jimbo la Buchosa. Pia ninapenda kuwahakikishia kwamba CCM ni chama imara, ni chama ambacho ni cha uhakika. Usidanganyike ukachagua chama kingine chochote, utapoteza muda wako. Na kuomba siku ya tarehe 28 mchague Rais Magufuli, mchague Erick Shigongo kukuwakilisha bungeni kama mbunge wa Buchosa, lakini usisahau pia kuwapigia kura madiwani wote. Na zaidi ya yote, Mungu akusaidie uamke vyema tarehe 28 na usisahau kuweka kura yako kwa Magufuli, kwa Shigongo pamoja na madiwani. Asanteni sana.
CCM oye! CCM oye! Mungu wa mbinguni awabariki na Mungu atawalipa. Nataka nishukuru sana mke wangu kama nilivyosema, nishukuru sana familia yangu yote, watoto wangu wote wanne ambao mmoja wao ndio yuko hapa, wengine hawapo. Niwashukuru sana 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 wanachama wa Chama cha Mapinduzi ambao kwa kauli moja waliamua mimi niwe mwakilishi wetu bungeni, niwe mwakilishi wa wanabuchosa katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ulikuwa mchakato mrefu sana, mchakato mrefu wenye mateso. Kwa wale walioshiriki mchakato huu, kwa kweli watakubali kwamba ulikuwa ni mchakato mrefu, mgumu na wenye mateso. Nawashukuru sana watu wote 34 walioshirikiana na mimi ambao tulipambana pamoja kwenye mchakato ule. Nawashukuru waliofika leo na ambao hawakufika. Lakini kipekee kabisa, kipekee kabisa kutoka ndani ya moyo wangu nichukue nafasi hii kumshukuru sana Dr. Charles Tizeba. Dr. Charles Tizeba ni mtu muungwana, ni mtu mwema. Alichokifanya hapa sio kitu rahisi sana. Uchaguzi unakushinda na kushindwa. Na kwa kweli, kwa sababu mimi nimewahi kushindwa 2010, naelewa maana ya kushindwa ni nini. Alichokifanya Dr. leo hapa kimenipa moyo, kimenifurahisha. Nataka niwaambie wanabuchosa, Dr. Charles Tizeba, niseme niseme, niseme niseme, Dr. Charles Tizeba alikuwa mshindani wangu sana tu, tulipambana kabisa sana tu, lakini mwisho wa siku amekubali na ameamua kuniunga mkono. Hiki sio kitu kidogo. Dokta, nakushukuru sana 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 sana, na ninawaomba wanabuchosa wote, tunapenda sana wakati mwingine kudharau michango ya watu. Nataka niwaambie leo, hasiwepo mtu hata mmoja wa kupuuza wala kudharau kilichofanya Dr. Charles Tizeba hapa Buchosa.
Utaanzaje kumdharau Dr. Tizeba au kumpuuza wakati unaona kuna halmashauri pale? Unaanzaje kumpuuza Dr. Tizeba wakati unaona kuna hospitali pale ya wilaya inajengwa? Mimi naifahamu Buchosa, nimezaliwa hapa, nimekulia hapa, nakumbuka nilipokuwa nasafiri kwenda Mwanza kwa masaa 8 kwenye African basi au digidigi. Leo hii nakwenda Mwanza kwa muda mfupi. Unaanzaje kumpuuza au kumdharau Dr. Tizeba? Mnyonge mnyongeni haki yake. Nataka tumheshimu dokta kwa sababu ametoa mchango. Na mimi ndugu zangu, tunayo kazi kubwa mbele. Hiki kitabu nilicho nacho mkononi hapa ni ilani ya uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi. Matatizo yote, kero zote zinazowasumbua zimeandikwa humu. Kitabu hiki kina kurasa 303. Kila kitu kimeandikwa humu. Na kazi ya Chama cha Mapinduzi CCM ni kutekeleza yaliyoandikwa humu. CCM inayo ilani, vyama vingine sijui kama vina ilani. Tunachokwenda kufanya sisi wabunge pamoja na madiwani ni kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Ilani iliyopita imetekelezwa kwa 85%. Na ndugu zangu wote mnafahamu na wote mna macho na wote mnaona mambo ambayo yamefanywa na Chama cha Mapinduzi katika kipindi cha miaka 5. Siwezi kuambia, mnafahamu. Mnafahamu hospitali zimejengwa, mnafahamu watoto wetu wanasoma bure, mnafahamu chuo kikuu kuna mikopo, mnafahamu dawa hospitali zinapatikana, mnafahamu yote haya mnayajua. Rais wetu John Pombe Joseph Magufuli, mtu wa watu, mtu anayeteswa na shida za watu, amefanya mambo mengi makubwa na nyinyi mnaona. Kijana huyu kutoka Chato, kama nilivyo mimi kijana wenu, tunatoka kwenye historia familia maskini kabisa. Shida tunazijua, shida tumezikulia, tabu tunazijua, kulala njaa tunajua, kwenda hospitalini ukakosa matibabu tunajua. Leo hii unapokabidhiwa dhamana ya kuwa mbunge, kama mlivyofanya kwangu, kazi yako inakuwa ni moja tu, kuwaondoa watu kwenye shida ambazo wewe unazikumbuka ulizipitia. Hiyo ndio itakuwa kazi yangu. Nikaambia sasa nakwenda kutumikia watu ambao Mungu aliniweka katikati yao kwa miaka 5. Watu hao ndugu zangu ni nyinyi mnaonisikiliza. Nimeacha kila kitu kuja kuwatumikia. Ni jambo gumu sana kuamini, kwa sababu watu wengi huwa wanafikiria kwamba watu wanatafuta ubunge ili wapate pesa, wanatafuta ubunge ili wapate mafanikio. Ndugu zangu, nimeacha kila kitu ili nije niteseke kwa ajili ya hawa watoto. Mheshimiwa Mwenyekiti, maisha yangu mimi Shigongo sio bora kama watoto wangu wanasoma shule wanazosoma, lakini hawa watoto shule yao haina mwalimu. Maisha yangu mimi sio bora, hayajawa bora kama mke wangu wakati wa kujifunza.
Download application ya BMTV Tanzania. Sasa tunapatikana kupitia Google Play katika simu yako ya kiganjani. Hauhitaji njia moja tu ya YouTube pekee kupata taarifa na habari zetu. Download sasa BMTV Tanzania application ili kuwa sehemu ya familia yenye weledi na ujazo habari zenye mizania. Habari papo kwa papo, michezo na burudani, siasa, sinema, makala na habari zote zenye maslahi mapana katika jamii. Application ya BMTV Tanzania, we do the best. Download sasa.